Minong'ono, maneno, hisia mseto zimekuwa ni kubwa sana kwa hivi sasa, hususan kwenye mitandao ya kijamii ambayo inampa uhuru kila mmoja kuzungumza lile ambalo anaona kwake ni sahihi, kupunguza kile ambacho kipo katika mtima wake. Lawrence, miongoni mwa mashabiki ambao siku zote huzungumzia Simba Sports katika nyakati zote, iwe ya furaha ama nyakati ngumu, tupo naye hapa kusikia katika lile ambalo linaendelea, yeye ana lipi la kuzungumza kama sehemu ya maoni yake. Ameutazama mchezo, ameuangalia mchezo katika zote dakika 90. Wapi hasa ambapo wanasimba hivi sasa wanaangusha lawama nyingi kwa mchezaji Ladack Chasambi ambaye alihusika kwenye goli la kwanza lililofungwa na Leonel Ateba. Lawrence, hali yako iko vipi?
Namshukuru Mungu niko njema, kumekucha salama wakati wa majukumu. Ya, si habari ya wewe.
E bana, kwanza kumradhi, ilikuwa inatakiwa tuwe stesheni, lakini kulingana na ndugu yangu hapa ratiba ilikuwa inasema tuanzie huku, kanipigia simu yupo huku, tukasema tuwe huku. Kwa kumradhi, naomba nitangulize kwanza hilo mbele ya watazamaji ili waelewe.
Hamna shida, hamna shida. Sisi ni wana station, ingawa station yenyewe kama ina mtikisiko, lakini sisi ni wana station, itabaki kuwa station. Kwa hiyo lakini tuna uhuru wa kuhojiwa sehemu yoyote kwa sababu maisha yanaendelea, nategemea mtu yuko kwenye harakati gani na umemkuta kwenye wakati gani. Kwa hiyo sisi ni wana station, hata nikihojiwa popote mimi ni mwana station.
Mwana station
Kwa hiyo harakati hizi ni sehemu ambapo unakutana na mtu. Hata wenyewe mimi niko njiani kwenye majukumu, nikaona nikupigie kidogo nije niwajulishe Watanzania nini kilichopo. Mwana Lunyasi, nadhani tuko imara.
kwako imekaa vipi? Umeutazama mchezo tofauti ya alama moja ambayo ilikuwa imekuweka pale kileleni na watu walikuwa wameshaiweka Simba kwenye mbio za ubingwa, lakini mara baada ya mchezo wa jana wapo ambao wametoa Simba kwenye mbio za ubingwa, wapo ambao wanazungumza kila mmoja kadiri ya vile anavyoona kwake ni sahihi. Kwako unalitazamaje hili na unalizungumzia vipi?
Ni mechi ambayo imeleta taswira kubwa na imeleta picha nyingine. Ni mechi ambayo haijamaliza mbio za ubingwa, lakini inaweza kuwa imemaliza kwa sababu mechi hii inaweza kuifananisha kama mechi ya Prison mwaka jana. Tumetoka kwenye mechi ambayo ilikuwa na pressure ya Jangwani Galaxy, sawa. Tukashinda vizuri. Then mechi ya Prison tukawa kama tumerelax Dar es Salaam, zawadi wakapewa watu si bonus zao wakawa wamerelax viongozi. Kenda na hii naifananisha, tulienda mechi ya pressure ya Tabora, tukaenda kurelax Dodoma. Kwa hiyo mwisho wa siku tumerelax, tukaona mechi ya Fountain Gate kama mechi ya kirafiki. Kumbe wenzetu wako serious na wamekaza meno. Imetokea na wapongeza Fountain Gate, lakini kimtazamo hata mimi wakati mwanzo wananiuliza kusema ubingwa, niliwaambia watu mechi bado. Ubingwa bado uko wazi kwa yoyote, bado anaweza kupata ubingwa. Kwa hiyo mapambano yanaendelea mitu. Tuwapongeze Fountain Gate, lakini walaumu sisi, sio muda wa kurelax, sio muda wa kwenda bungeni. Nadhani hii mechi ni kama sisi wenyewe tumeiachia. Kwa hiyo wanawake Fountain Gate tuwapongeze kwa sababu tumeenda kuwa wageni kweli, maana tunaenda juzi game jana. Na kama ilivyokuwa ya Prison tulienda hivyo game hata kama ya Tabora tulienda siku moja, lakini tulijikita Dodoma, tukijikita zaidi na mbinu za mchezo. Hatukujikita kwenye mambo mengine, kwa sababu kualika watu bungeni wafanyaje, wana taxi. Unajua unapokutana na mtu unayemheshimu sio rahisi useme eti naondoka naondoka, unasalimia naye mtu anakuambia bwana kuna kinywaji hapo, kuna hiki, huwezi kumkatalia. Kwa hiyo bunge ni sehemu nyeti na ni sehemu kubwa. Akina Idi Azani Zungu, kina Shangazi, ni kweli ni wengine ni wajumbe wa bodi, lakini akina Festo Sanga, lakini ni wana hatua kubwa sana kwenye nchi yetu, ni watu wakubwa sana kwenye government.
Sanga
Kwa hiyo mwisho wa siku anapokuita unaenda ukiwa umetulia, hutaki kwenda kuwa na haraka. Sasa utulivu ule mwisho wa siku unapoteza lengo lako ulokuwa nalo. Kwa sababu mwisho wa siku safari moja inaanzisha nyingine. Mazungumzo ya pale, mwingine anataka picha, atataka nini, anataka amealikwa bungeni, mwingine anataka na mimi nawaalika huku. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kumaliza hata siku mbili bila umakini wa mchezo. Kwa hiyo hilo kimfumo tulihama na tulijihamisha wenyewe.
unakuwa umeama.
Kwa hiyo mimi niwapongeze Fountain Gate, wamefanya kazi nzuri, uwanja mzuri, huwezi kulaumu. Kwa hiyo ndio bado zinaendelea kufungwa kwa jana au kusuluhu kwa jana. All in all tunawapongeza mpira, ndio maendeleo ya mpira. Hata Fountain Gate wapongezwe, kocha bora, mbinu zake zimefanya kazi.
Ahmed Ally amezungumza ni ukomavu kwa mchezaji Ladack Chasambi. We kwako unaitazamaje? Unaunga mkono kile alichokizungumza kwamba ni ukomavu katika lile ambalo limetokea, ni makosa kwa mchezaji, ama nawe una maoni yako tofauti na kile ambacho msemaji wenu amekizungumza?
Mimi niseme kwa kuokoa karia yake hatuna budi kuzungumza vitu kama hivi. Lakini muda mwingine unajiuliza makosa kama yale unatakiwa uwe mchezoni.
Yaani ni kama alitoka mchezoni kwa sababu unahisi kama alihisi anashambulia, kwa sababu huwezi kurudisha mpira wa nguvu kiasi gani. Kuna muda Ngoma nadhani nani Kagoma alikutana na mpira upande ule ule akautoa, watu wakarusha, zeni mchezo ukaendelea. Hata yeye alikuwa na nafasi hiyo ya kutoa kwa sababu mpira kwanza ulianza polepole. Umeanza kwa Kamara ukaenda kwa Hamza, Hamza akampigia mpira tu taratibu. Then yeye katika hali ambayo hata hukutarajia anapiga mpira kwenda kwa golikipa, tena mpira wenyewe kaupiga kwa nguvu. Alikuwa anaweza kutoa, watu wakarusha. Kwa mwisho wa siku usiseme ukomavu, tuseme tu ni makosa ya mchezo, ni makosa kuamka vibaya kazini, kwa sababu ametoka kusababisha goli, mwisho wa siku anakuja kusawazisha yeye mwenye goli. Yanamtokea hata Che Malone ni mzoefu na professional, yanatokea ni namna tu ya mchezo. Hata kama Ahmed akisema ni uzoefu, hakuna, ni sehemu tu ya mchezo, inatokea muda mwingine. Bahati upande wao Fountain Gate basi wamepata matokeo, lakini useme kuweza uzoefu, lakini vile vile unatakiwa kuwajenga wachezaji wetu. Muda ule tunaosema tunawapa nafasi vijana, na wao wanapopewa nafasi wajue nini wanakifanya.
Kwenye hesabu za yale makosa ambao wanafanya Simba wao wenyewe na yanawaadhibu kwa haraka haraka, ili litahesabika kama kosa la tatu. Lile la Che Malone Fondoh ukilihesabu, achana na yale yote mawili, lihesabie moja hapa. Njoo muhesabie Kijili aliyejifunga kwenye mchezo wa dabi, muhesabie Ladack Chasambi. Kwenye hili unadhani sasa benchi la ufundi linatakiwa liweke umakini kwenye kipi hasa?
Kwa jana au matukio mengine, muda mwingine ni pressure ya mchezo. Pressure ya mchezo nadhani akili muda mwingine inachoka. Na hata jana ukiangalia sababu ilikuwa inamhitaji Chasambi na mwenzake Ahoua mapema tu. Kwa muda mwingine Fadlu mwenyewe anajiadhibu kulingana na yeye mwenyewe, anashindwa kutumia mbinu zake. Zinakuwa zimemlipa, lakini muda mwingine anatakiwa kudeliver kuleta watu. Unaona amemleta Debora muda ule, lakini Debora anashindwa kurecover vizuri eneo la Ahoua, lakini anatakiwa aje ili arecover, lakini kwa sababu hachezi katika matarajio hayo mara kwa mara. Kwa muda mwingine kuwa na kikosi cha kwanza ni vizuri, lakini muda mwingine kufanya sabu za kuwafanya wachezaji wazoee kucheza ni jambo zuri. Kwa muda mwingine unakalili sana. Sababu mechi jana ilikuwa tafu, mechi ilikuwa tafu, lakini sisi hatukuwa compact. Sisi hatukuwa sawa kwa kweli kwa jana. Japo tumefanya mashambulizi mengi kwenye maamuzi tumefeli. Kwa mnaangalia Ahoua alichoka mapema, hata Chasambi alichoka mapema. Kwa namna ya makosa yanakuja kutokana na pressure ya mchezo. Unaongoza pointi moja, mtani wako yuko nyuma hapo ameshinda mtani wako goli nyingi, amekaa kileleni. Kwa hiyo mnapoambiana, mnaambiana maneno ya kuhamasishana yenye pressure. Kwa hata mtu anapoingia mchezoni anakuwa na pressure. Unaona dakika za mwisho tumekosa goli la wazi kabisa, watu wanaenda kugongana wenyewe kwa sababu ya pressure ambayo toka iko mchezoni kumeingia uwanjani. Kwa hiyo namna benchi lenyewe kuwaambia wacheze mpira na watulie. Nadhani hata hizi back pass kuna ulazima wa kupiga hivi, lakini muda mwingine wapunguze. Back pass ni nyingi sana Simba tunapiga kwenda kwa Kamara. Ni ubora tu wa Kamara muda mwingine utasaidia, lakini pasi ni nyingi, unapigiwa pasi mlemba unastuka. Kwa hiyo benchi la ufundi liangalie mfumo wa back pass, nadhani anaweza kuwa, kwa sababu unafanyika mazoezini, nadhani kitu cha kawaida. Wanaona kumrudishia Kamara kwa sababu yuko vizuri, wanaona ni hivyo. Kwa hiyo ni benchi la ufundi sasa kujifunza kuona back pass zinaiadhibu Simba kuliko kuiletea manufaa.
Ili ufanye vizuri uwanjani unatakiwa uwe vizuri kiakili pamoja na kimwili. Unazungumzia eneo la pressure ambalo linahusisha eneo la akili. Mpo upande wa shirikisho, mnazungumza mnataka kuvuka hatua ambayo kwa misimu 6 mfululizo ambao mnapita kwenda hatua ya robo finali hamjaivuka. Linawezekana au unaona litakuwa lina ugumu vile vile kama ambavyo mnakutana na ugumu katika ligi kuu soka Tanzania bara?
Huu ugumu wa ligi ndio unatujenga sisi. Hata ugumu ambao tulikutana mwanzo kabla ya kumalizia mechi za makundi, mechi ya Black Star ilitutengeneza kuwa imara zaidi. Kwa hiyo haya mapungufu mengine yanayotokea kwenye ligi yanatujenga kuwa bora kwenda katika mapambano ukiwa uko sawa sawa. Kwa hiyo matokeo haya mimi nasema yanatufanya kuwa bora. Hata wengine wasishangilie kuona Simba ametoka sare, wamemaliza game, nadhani inawezekana kitu kikubwa kikawakuta wakabaki kudua. Kwa hiyo na muda mwingine tuache wa relax, kwa sababu hata sisi tuliwakamata muda mrefu. Toka wameshindwa kuingia robo finali, walikuwa na wakati mgumu mpaka draw hii tuliotoka jana na Fountain Gate. Ndio walao wameweza kupumua. Kuishi zaidi ya wiki 3, wiki 4, miezi miwili au mwezi mzima hauko sawa ni jambo gumu ambalo limewakuta wananchi. Kwa hiyo mimi niseme pressure hii ni nzuri, si nasema mimi tuna fly, tunajifunza. Hata Chasambi nadhani anajenga kuwa bora, kuona kumbe inawezekana namna ambavyo ukifanya makosa mzigo unavyokuelemea. Sababu leo hata simu yake ni ya moto nadhani.
Sidhani kama
Nadhani hawezi kuwasha, akiwasha simu message zinazoingia kuanzia dimu, yani ni ya moto simu yake. Kwa hiyo inamjenga kujifunza nini ambacho unaweza ukafanya kikawa bora kwako. Unaona anafunga goli, muda mwingine wanampa pongezi, wanamnani na zeni sasa ameiadhibu timu.
Namna ambavyo watu wanamwataki. Kwa hiyo inamjenga kuelewa kwamba unapokuwa uwanjani fanya kwa ajili ya timu. Ikitokea makosa watu watakupa pole, lakini makosa mengine yanakufanya uwe muhanga zaidi. Kwa hiyo mimi haya yananijenga na yananijenga, na ndio maana hata huko natakiwa nipate mechi kama hizi zenye kipimo. Nipate mechi ya kujua hata jana Tanzania tumeenda tukijua tutapata matokeo, kwa sababu ndio maana game imekuwa vile. Kwa hiyo tuende kwa ajili ya ushindani, tuende kwa ajili ya kuwa compact. Kwa hiyo hii inatujenga. Mimi nadhani shirikisho sina shida. Yoyote aje, mimi na uhakika taenda nusu.
Mimi nakupa lisiti yako. Uliwahi kumzungumzia Ramadhani Kayoko kwenye mchezo wa mwisho kuchezesha ilikuwa ni dabi Novemba ya mwaka 2024. Lakini Ally Kamwe anazungumza maamuzi ya waamuzi yanawabeba. Mchezo wa jana goli la kwanza lililofungwa na Simba Sports, wapo wanaotafsiri ilikuwa ni offside, wapo wanaotafsiri ilikuwa ni direct kick na mpira ulikuwa unatakiwa utulizwe ili maamuzi yafanyike. Wewe kwako unalitazama vipi hilo goli la kwanza, ulilionaje?
Ni goli. Ninachoweza kuzungumza tu kwamba sio duniani wala sio Tanzania, tuna shida ya afya ya akili. Yaani ninachokuambia usiende uwanjani unawaza matokeo uliyopanga wewe. Ndio shida ya mpira wetu ambacho tunakifikiria. Unajua unatakiwa kuangalia mechi ya Simba ya jana kama kujifunza utaratibu wa mpira na sheria nyingi ambazo zinafanya kazi. Ile mechi ya jana imemleta refa bora sana. Japo Watanzania wanaweza kumponda, lakini bonge la refa. Kwa sababu siku zote faulo inapotokea, kwa nini mchezaji anakaa karibu na mpira wa timu pinzani? Anajua utaratibu ule unaruhusiwa. Na ndio maana faulu ikitokea mchezaji wetu ana block mpira ule. Kabla yani hata kama refa anaita watu kuweka mstari, ana block ili mpira ule usiwe na rahisi ya kucheza. Fountain Gate baada ile faulu wametawanyika, huwa anafanya nini? Ameweka mpira chini, ametoa pasi, tunaendelea. Wanasema offside. Offside haimaanishi mchezaji kuwa peke yake ni offside. Offside inamaanisha mstari wa backline ukoje. Backline alikuwa beki moja alikuwa na Ahoua. Hawa akina Ateba na nani walikuwa peke yao kwa, lakini hao walikuwa ndani, Ahoua na huyu beki walikuwa wametangulia. Sasa una offside, wako peke yao, lakini hawako offside kwa sababu huyu beki yuko mbele.
Ina maana kwenye mstari wa offside wameshaua.
Unaona? Mpira wa jana ule, refa yule nimpe pongezi. Na wenye kutazama mpira katika akili nyingine wajifunze kwamba hata zile dakika zinaongezwa ni namna ambavyo wenyewe nani Fountain Gate wamezichezea dakika kwa muda mrefu. Kipa anapewa kadi nyekundu mpaka kocha wake anamlaumu kwamba unachezaje mpira wa namna hii? Umepewa onyo na refa. Sawa, umepewa onyo. Bado unaendeleza kuendeleza vitu, timu iko kwenye mapambano. Lakini bado unafanya vitu vile. Wewe ni professional. Refa amecheza perfect sana. Ile goli ni halali kwa sababu nimbo ilivyo faulo, hata tuliwafunga Azam namna ile. Inatakiwa kwenye mchezo akili iwe mchezoni. Ndio maana watu wana block pale mpira usianzishwe ili watu wajipange. Mkitawanyika mwacha mpira wazi, mpira unaruhusiwa kucheza. Ndio maana refa anaona mpira umeanza, hakuna tukio lote baya kwa sababu mpira umewekwa chini na umewekwa chini nyuma ambako faulo imetokea. Kama unaelewa. Yaani mpira umeletwa huku, faulo iko hapa. Akaanzisha. Kama ameanzisha imeshindwa kublock mpira, kwa nini lisiwe goli? Kwa hiyo watu wanaangalia katika utaratibu wa wao kutafuta tafsiri za kufanya ubaya, na ubaya hauji kwa sababu mtu ameshinda au amenani, lazima uongee haki. Muda mwingi wanatafsiri vile kina Ally Kamwe, ndio maana hata wengine watu wa Yanga wamemwambia Ally Kamwe, mtu amefunga goli la mkono ukasema Maradona, watu wamefanya haya mechi na Ken Gold ya kwanza ile wao mpira umepita nyuma ya Diarra, zeni wao wanafunga goli la offside wakasema kamba. Mechi na Costi, goli la offside, goli halali wamenyimwa Costi, wao wamefunga goli la offside likasema halali. Kwa hiyo namna ya waamuzi hatuendi na matokeo yetu uwanjani. Waamuzi hata huko Ulaya sasa hivi wameleta VAR, VAR yenyewe wanaona haifai kwa sababu mchezo unahusisha mwili na akili. Kwa hiyo muda mwingine ukizembea kosa kidogo unahukumiwa. Ndio maana unaona leo Chasambi kakosea, Simba imehukumiwa. Kwa hiyo kwenye matokeo ya mpira mimi sidhani tuende na matokeo yetu, tuangalie game inafanyeje, na muda mwingine tu acha waihope Simba, acha waizungumzie. Kama leo unakaa Ally Kamwe unaijadili Simba, kwa nini usijadili? Ni timu kubwa, utajadili kwani ni Fountain Gate ile? Anashindwa kuizungumzia Yanga kila siku yuko na Simba, yuko na Simba. I hope ni timu kubwa na haki ya kuizungumzia.
Mimi naomba niulinde muda wako kwa kuuliza swali la mwisho linahusiana na Young Africans. Sead Ramovic CR Belouizdad. CR Belouizdad walifukuza mwalimu kwa sababu alishindwa kuifikisha timu katika malengo ambayo walikuwa wamempa robo finali. Tunazungumzia Ramovic ambaye ameishia hatua ya makundi, kashindwa kwenda robo finali. Nini ambacho wamekiona na wameona kwa Sead Ramovic anaweza kuiofa CR Belouizdad? Lakini vipi kwa Young Africans ambao mpaka hivi sasa kwenye msimu mmoja huyo aliyepo ni kocha watatu? Unaonaje kwenye hizo ushindani wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Mimi niseme nikianza na Ramovic, Muda mwingine ni bahati, bahati na namna mawakala wanavyokupambania kupata kazi. Hata humu mjini kuna watu wamesoma na vyeti vikubwa hawana kazi mjini, lakini unasikia yuko Joy Saula, yuko wapi, anazunguka duniani huko kwenye nchi, si kwa Waarabu wapi, kwa sababu ya scout aliyokuwa nayo na management yake. Kwa hiyo kwa Side simlaumu, inawezekana management inambeba. Nikizungumzia Yanga watafly na Fountain Gate kawasaidia, lakini hawako bora, na siwezi kusema nitawapa impact ya ubingwa kwa sababu ni bado wanapotea, kwa sababu wanakuja na mifumo tofauti tofauti. Na unachozungumzia ina maana kwamba hata ndugu yangu katoka kuongea anasema hata mimi niwe kocha nitapata matokeo. Ina maana wanajua wanapataje matokeo. Ndio hayo tunayosema kuna shida kwenye mpira wetu. Kama leo unamleta kocha huna imani naye na unamleta kama Boshen, unajua namna ya kupata matokeo, sababu matokeo yanapatikana uwanjani. Wao wanajua namna, maana ni nyuma ya pazia. Kwa mwisho wa siku hata wa marefa nao walaumu, huenda na wanaowatumia, na muda mwingine huenda wanapewa, wanawapa hela, wanaliwa hela. Ndio maana mwisho wa siku wanatoka hadharani kulalamika, kwa sababu ni mchezo wa asili mnafanya nyuma ya nyumba. Ukiona umedhulumiwa, anza kutoka hadharani unaongea. Kwa hiyo ni michezo ambayo wanaifanya, mwisho wa siku ndio maana wanatoka hadharani kulalamika. Huwezi kusema eti unamleta yote awe kocha, haiko hiyo namna hiyo, haiwezekani. Kama unamleta yote kuwa kocha usingemfukuza, unamleta kuwa kocha yote usingelalamika kusema ameiangusha timu yetu. Kwa hiyo ni namna ambavyo labda huenda kuna sehemu wanafanya halafu zeni wanadhulumiwa. Kwa hiyo hilo mimi naweza kusema hata kwenye ubingwa huwezi kuzungumza bado wamepotea, kwa sababu bado ubingwa uko wazi, yoyote anaweza akachukua. Inawezekana wakachukua japo wamebadilisha kocha, lakini siwaoni katika namna hiyo, japo wanaongoza ligi, kwa sababu hao walipo tunawadai. Wanadabi walimsababisha Kayoko majanga, lakini wanajua tarehe 8 nini kinawafuata kwao. Kwa hiyo sisi, mimi kama kuambia watu wa Simba tuwe imara wala tusihofu hii mechi kidogo, si wenyewe ndio tumeteleza. Ubaya ubwela wametugeuzia Fountain Gate, wametukamata. Lakini lingine nizungumze, tubaki sisi na kina brother wangu nani Kachumita.
Kachumita.
Haya yanatuhusu si kuongea. Ally Kamwe na Ahmed Ally mwisho wa siku waangalie cha kuongea kuhusu timu, lakini wasiharibie karia ya mpira. Namuona Ally Kamwe anamuandama sana Ladack Chasambi, ni tukio baya kaifanya, lakini hapo kwa wewe msemaji wa timu unasema kijana wetu kafanya hivi kafanya hivi, unamharibia karia yake. Mwisho wa siku mpira unanongwa. Yaani Simba na Yanga wananongwa, wananongwa kweli kweli, na ziko moyoni. Unaweza kaona kiongozi anaongea moyoni kwamba iko hivyo. Unamuona Manula alipo. Manula sasa hivi mpaka sasa hivi ukiwauliza viongozi wanajibu kinadharia, yupo hamna shida, lakini ukiangalia ni kweli kuna shida ndani yake ya Manula na kila mtu anaona. Kwa hiyo Kamwe akiongea haya ni kama anamuulia mpira wake Chasambi. Chasambi ana watu nyuma, nazungumza kila siku. Hata juzi la chama nilisema kama naomba kurudi Simba cha rudi, kwa sababu mpira ndo maisha yake, mpira ndo unafanya familia yake sasa hivi inafurahi, anabadilisha maisha nyumbani kwa sababu ya mpira. Unapokuja kumzungumzia kwenye tukio baya una support vile, wanaoamini hayo tayari unamweka kwenye mazingira magumu. Unaona hata leo watu wameshauti sana, watu wamekuja juu, watu wamekasirika kweli kweli, lakini mpira ndio ulivyo. Yaani mpira wa mchezo wa makosa, ukifanya kosa unaadhibiwa, then maisha yanaendelea. Hata mashabiki wa Simba wanasema tu washushe munkari. Bado kijana mdogo, tunapaswa kumshauri na pasa tu kumjenga kuliko haya tunayofanya. Ally Kamwe yeye amepewa taasisi kubwa, asilete utoto. Hata pale nafasi yake alionayo, wakiamua tu washinikize, ana mambo mengi anayoyafanya nyuma ya picha, anakutana Ulaya, anafanya mambo mengi. Wakisema yote wamwekee pale, atakuwa hana ajira. Tukimharibia ajira itakuwa jambo baya, kwa sababu ajira ndio maisha yanayokuwepo. Tuongee hizi maiki tunapewa, lakini muda mwingine tusijisahau. Ajira yuko pale, wengine wanaweza kupewa kazi ile wakafanya na akabaki mtaani, akabaki kulaumu watu wamemharibia. Tukiyajua ya kwake na tukayatoa. Siwezi jua amemwandama sana mtoto, labda nje ya picha akapigwa kwata na nani, maana anasikia Edo Mozege wakimpiga nje ya uwanja anawaga anabadili maneno, anakuja kuleta kwenye mic. Huenda dogo labda akampiga KO nje ya uwanja, huwezi jua, labda akanyang'anywa mlembo huko, anakuja kummaliza dogo uwanjani. Ambia astiki kwenye mchezo, asimharibie mtoto maisha, karia yake bado ipo. Amsupport Chasambi, amjenge kuliko kutaka kumhukumu, anataka kummalizia maisha yake.
Anaitwa Lawrence kutokea stesheni. Sisi leo tulikuwa tumekaa Joy Restaurant, tumeyazungumza mengi. Kama utakuwa mwisho, basi rudi mwanzo usikie yale ambayo tumeyazungumza tukiwa hapa Joy Restaurant. Mimi sina hata nukta ya ziada, naomba tu nikutakie majukumu mema na niseme asalamu alaikum. Langu jina ni Jafet Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Hii ni Wispoti TV.